Vipi mpenzi wangu?
Safi.
Umekuja muda eh?
Nimekuja muda wewe.
Na wewe naye pole.
Nimekusubiri bado kidogo niondoke.
Pole. Sasa unajua mimi ni kwangu kule sina mtu wa kumwachia. Kwa nikajua tu sasa saa 10 hivi niwahi. Na hata hivyo nimekuchukua vitu ambavyo unavyovipenda mwenyewe yani. Si unajua? Mie tena. Mimi ndo tupa tupa kupata kuna Mungu. Vipi? Masomo yanasemaje bwana?
Niombe tu mpenzi wangu.
Nini tena?
Huu mtihani wa mwisho.
Nabidi ujitahidi. Nabidi ujitahidi.
Jitahidi. Ila na imani nitafaulu.
Mungu akijalia unaweza ukafaulu, maana lazima kwanza tumuombe Mungu, mambo mengine anafuata. Mama naye anasemaje nyumbani?
Mama hana hata msimu, yupo tu.
Haya. Mzigo wako bwana hapa huu. Mpenzi wangu nakwambia hapa. Hebu nishikie kidogo. Unisaidie kushika. Sijakwambia ule, unisaidie kushika.
Ndiyo, nimekusaidia hapa.
Hivi mpenzi wangu kweli unapotokaga pale gengeni kwangu nyumbani unafika kweli wewe?
Hey, Doni, nafika nyumbani, kuja nisifike.
Isiwe mimi huku nafanya gharama zangu alafu baadaye nakuja kuona mzigo huo unaingia kwa jirani. Takuja kuumizana.
Huo wivu, nafika nyumbani.
Lazima niwe na wivu. Si unaona mambo ninayofanya haya madogo nafikiri.
Wewe Doni wangu nakuachaje?
Kweli eh?
Siwezi kabisa kukuacha.
Balaa nalo leo. Yaani kwa mtoto wewe.
Asante mpenzi wangu.
Sasa
nashukuru. Unanipa matumaini, unanipa imani, unanifariji.
Mimi bwana nakuaga bwana, naondoka maana si unajua kule sijaacha mtu eh?
Mapema hii.
Kule sijaacha mtu. Baadaye si utakuja?
Nakuja baadaye.
Usikose sasa.
Sikosi.
Haya, shika. Baadaye.
Hapo.
Usikose kuja.
Nakuja baadaye.
Kweli?
Kweli.
Haya, poa. Bye.
Bye mpenzi wangu. Nakupenda eh?
Nakupenda pia mwenzio.
Yaani hapa nikifika nyumbani. Shashiba. Tunajua ugali wani.
Vipi maandalizi?
Maandalizi yanaenda vizuri tu.
Basi nimekaa hapa wewe hadi kiangalia huku nikiangalia huku sikuoni, nikajua kabisa leo hautokuja.
Usingizi hata nisingepata nisipokuja huku.
Kweli eh? Bi mkubwa anasemaje nyumbani?
Mama asemi kitu. Akusalimia tu.
Nacheka nini?
Nimefurahi tu kuona mpenzi wangu.
Unanikosha eh? Nicheki kinge chetu hivyo.
Nakiona.
Hapa najitahidi kufanya mtihani nini, mambo yangu yakawa fresh, nimepata kazi. Kwa bunge la mduka hapo.
Na mimi ndo matarajio yangu hayo. Ufanye mtihani ufaulu. Ukipata kienda chuo. Kimaliza ukipata kazi uje kutunyanyua. Kama kigenge hiki sasa hivi kinavyokuwa. Nataka uje kujaza hapa nje hapa zagazaga hapa akija hapo kama duka la jumla vile. Maunga yamejaa michele. Bi mkubwa yule mjengea hata kibanda cha kujistiri kile cha umeme.
Usijali mpenzi wangu, kila kitu nitakifanya. Tuombe Mungu tu.
Mimi nakuombea.
Nashukuru.
Utaniua wewe.
Kufa ufi.
Macho vyako tena. Kakinyonga vinabadilika badilika.
Wewe bwana punguza na unanisifia sana.
Si vibaya.
Mpaka naona aibu.
Sasa unamuonea nani aibu hapa?
Sina kuona aibu wewe jamani, sifa zako tena zimezidi. Unasifia mpaka basi.
Wewe nawe. Sema ukaze.
Nakaza. Mimi sasa nataka niondoke tena. Nataka nikapige pasi nguo zangu kesho shule.
Kuja umechelewa, kuondoka na hai au si?
Ndiyo, sijapiga pasi mimi.
Basi sawa. Ngoja kidogo nikugela miogo, maanake nyewe wanafunzi wa shule kwa miogo nyinyi.
Napenda kama nini.
Napenda.
Asante. Bye.
Koto eh. Bye. Kweli mitupa tupa kupata kuna Mungu. Hali hii kweli. Kigenge changu tayari kishayumba. Na mtoto ndo huyo anaenda kumaliza.
Mwanangu Maji, naona mwanangu hiko ndo kipaji ambacho ulichokichagua kichwani kwako eh?
Ndiyo mama.
Unachora vizuri lakini eh? Mimi nachoomba Mungu usome tu mwanangu.
Mama nakwambia kila siku nunua pigo na mimi niwe nakuchora najifunza funzia kwako.
Mimi mambo hayo nataka basi mwenzio. Wapi na wapi?
Siku moja moja sio mbaya.
Lakini usome mwanangu.
Mami kusoma mbona nasoma?
Anaziona juhudi zako, lakini siwezi kujua hapo mbele. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, nahitaji usome.
Mami kusoma nasoma. Kwani nishawahi kutega shule hata siku moja?
Haujawahi, hata mimi naona juhudi zako.
Shule napenda mama, shule ndio kila kitu.
Nashukuru kwa hilo, maana ndo mwanangu kipenzi, ndio wewe naye kutegemea.
Nataka nije nikusaidie baadaye mama wangu, nashangaa nakuja na mgali hapa huo.
Wow. Nitashukuru. Yaani mimi kizazi changu ni kimoja tu.
Ila mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ila usikasirike.
Kama zuri mimi sina furahi mwanangu. Wewe niambie chochote kile, mimi nakusikiliza. Niambie.
Mama.
Mbona usemi?
Nakwambia.
Nini?
Mama, kuna mtu huyo ananipaga hela nikienda shule nanunuliaga siku nyingine madaftari. Sasa akaniambia anataka anioe.
Maju. Ushaanza mwanangu eh? Ushaanza eh?
Ananisomesha akasema.
Hapana wewe, wanaume ni waongo. Leo hapa nakulea nani? Mimi eh? Kuna baba hapa? Sasa kwa nini unapenda kurahisishwa hivyo? Kama mimi nilivyodanganywa mama yako. Hebu pambana. Mimi nakwambia pambana. Uko unapoelekea sipo.
Kaniambia ananisomesha.
Anakusomesha kivipi sasa?
Kaniambia anataka anioe, akinioa ananisomesha.
Ah. Sasa akusomeshe kwani hakuoni unaenda shule? Kuna kitu gani kimepungua?
Ananiona lakini ananisaidia saidiaga.
Akusaidiaga. Hebu tusongee sana. Mimi nahitaji kwanza kumuona huyo baba. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huku unaonesha mimi ndo namjua huyo mtu.
Doni wa Kigengeni.
He. Mwanangu. Kwa umelizika kabisa kuwa na yule mwanaume? Yaani baada usome, uvunie maisha yako ya elimu, upate mwenyewe elimu mwenzako. Unataka mtu akigengeni? Anauza nyanya? Eh?
Kasema ananisomesha lakini
Anakusomesha vipi? Mwanaume wenzako wana watu ni wakwadanganya tu. Mimi yani mwenzeo wa kitu wa mwanaume. Yaani kwangu mimi sasa hivi. Hebu kwanza soma. Ehe, anataka kukusomesha, anakupenda, anataka kukuoa, akuweke ndani na akusomeshe. Hivi una imani kwamba akikuoa akikuweka ndani atakusomesha? Ha?
sio muongo.
Una uhakika gani kama sio muongo?
Nilivyomuangalia.
Ah, sawa, mimi nataka nimuone huyo mbaba aje nimuone. Naomba kaniitie. Ndio maana watu wanasemaga mtoto na baba. Haya tena kajiachia kabisa. Eti na mchumba, mtu mwanaume. He. Hivi mambo hayo yote angekuwa baba yake angekuwa anafanyika. Lakini sawa, ndo maisha. Mtoto anataka kunitia aibu mimi huyu. Ndo huyu mwanamume mwenyewe.
Ndio huyo mama.
Ndo anakuita jina gani lile? Ndo anakuita nani?
Mimi naitwa Doni, babangu anaitwa Mzee Donile.
Umemwona huyu? Kakufuata eh?
Ndiyo mama.
Kakwambiaje?
Naitwa na mama.
Uhitaji wangu mimi nilichokuita hapa. Huyu unajua kama mwanafunzi? Eh?
Alijua hilo.
Unalijua eh? Bwana, mimi sitaki tukorofishane. Sipendi tukorofishane. Nadhani sina mtoto zaidi ya huyu. Maana nyinyi wanaume waongo waongo, uongo mwingi. Mwataka tu mwharibu watoto wa watu, maisha yasiendelee. Samahani sana baba. Samahani. Haya, hayo aliyozungumza kusema anataka kunisomesha ni kweli?
Mimi bwana nilimwambia nataka nimuoe. Lakini akaniambia bwana mimi ni mwanafunzi nasoma. Vile mimi sijamgomea, nikamwambia swala lako la elimu liko pale pale, nitakusaidia pia kwa hilo kusomesha mpaka mwisho wake atakapofikia. Kama akifaulu basi tutamuendeleza, kama akifeli nitakuja kumtoa posa. Ndio nilichomwambia.
Sasa nilivyomuuliza wewe anasema naye siku nyingi tu.
Ni kweli mama, nikutoe hofu, naye siku nyingi, nipo naye siku nyingi mwanao, lakini hatujawahi hata siku moja kuingiliana kimwili.
Wewe
Kweli
unakumbuka ninakwambiaga nini kila siku eh? Eh?
nakumbuka
Ah. Sawa, nimekuelewa. Nimekusikia, lakini nataka litekelezwe hili jambo.
Mimi nitaleta posa endapo utamaliza swala lako la elimu, na nakuomba ujitahidi sana kwenye swala lako la masomo. Na vile Mungu akikujalia uweze kufaulu, na ukifaulu tu mimi nitakuendeleza, mambo mengine yatakuja baadaye. Na usikae ukakaa ukawaza mimi na mpenzi na nini, ukaja ukajivunjisha masuala yako ya masomo. Mimi mama yako nimemuelewa vizuri sana alichoongea.
Unione tu nimekaa hapa. We baba, tusitafutane lawama. Tutapelekana mbali.
Hamna mama, ondoa shaka.
Usiniharibie mwanangu, usiniharibie mwanangu. Tena tafadhali. Mara nyingi ndio sasa hivi mnajifanya tutasaidia kesho na kesho kutwa limetokea la kutokea. Kwanza sasa naanza kuuliza. Ehe, haya mambo ya kinani ya sijui mmekutana wapi, mmeonana nani nihusu. Nataka kujua. Wewe nataka kujua kwanza. Shule unaenda uendi?
shule naenda,
Au unafikiaga kwa huyu uko wapi sijui?
nafika shule.
Kama nilivyosema hapo awali mama, wewe usijali. Tuko pamoja kwa kila hali, kwa kila jambo. Vile vile na mimi nikuombe wewe mama, naomba ili jukumu usiniachie mimi peke yangu tu. Vile vile mimi natupa gharama zangu, naomba tuangalie kwa wote. Baadaye hapo mbele lisije likatokea la kutokea, wala mimi vile vile mama nitakuwa sikubali. Manake swala la kusomesha mwanafunzi ni zito, ingawa nimelitaka mwenyewe, lakini nia ya kumsomesha kama nilivyokuambia, nahitaji aje kuwa mke wangu. Hivyo sasa mama, naomba tuangalie, tuwe makini wote, mimi na wewe, juu ya huyu binti afikie malengo yake, ili mambo mengine vile vile yafuate.
Nadhani huyu mwanaume umemleta mwenyewe.
Ndio.
Na sio kwamba umemleta hapa ukiuliza mama anajua kila kitu, mjiachie. Na naongea na wewe mwanaume unielewe vizuri. So mmefika hapa kazi yenu tena ndio mama anajua, mnajiachia ya kwenu, ya akili ya shule tena inatoka tena ile. Unakuwa na akili ya nyumbani. Iko kitu sitaki nikisikie.
Ndio mama, nakuelewa.
Umenielewa vizuri eh? Na sitaki nikione katika macho yangu.
Sawa.
Umenielewa wewe mzee nani, mzee Doni?
Nimekuelewa mama, nimekuelewa vizuri sana.
Umenielewa eh? Sihitaji kujiachia kama maji ya kunywa tena, mnakunywa tu maji. Nadhani mnanielewa ninachokiongea hapa.
Nimekuelewa. Haitotokea iko kitu.
Lengo langu, nia yangu iko pale pale. Sitomgusa huyu binti wala kuwa naye kivyovyote vile mpaka atakapomaliza elimu yake.
Sawa, mimi nasisitiza ya kwangu tu. Usinione nimetulia hapa kimya, naongea kiustaarabu, lakini mimi sio mtu mzuri. Yule mzee sijawahi kumvunjia heshima hata siku moja. Usinisababishie matatizo. Umenielewa eh?
Nimekuelewa mama.
Kusudio langu mwanangu asome, sitaki mniharibie. Ni hayo, sina mengine. Naomba endelea na kazi yako.
Ah, basi mama, mimi nimekuelewa, naomba ruksa yako mimi niwahi pale kazini kwangu.
Haina shida. Mimi sina tabu, ndo kama hayo yashike kichwani.
Mama, kwaheri eh?
Mama, namsindiki.